Hey, how are you there? God is good. Tumefika mwisho wa mwezi huu wa Februari kwa neema zake Bwana, kwa neema na rehema zake Bwana. Bwana Yesu ni mwaminifu na Mungu ni mwema. Na kutakia kila laheri na kutakia wiki ya baraka, hata unapojiandaa kuingia mwezi mpya iweze kuwa ni ya baraka kabisa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza nikwambie, kama vile ambavyo Methali 18 mstari wa 10 inavyosema ya kwamba the name of the Lord is a strong tower. You will be safe wakati ambapo unakimbilia jina la Bwana, wakati ambapo umejificha pale, unakuwa salama kabisa, unakuwa salama. Mwanaligi, hakuna mahali ambapo unaweza ukapata usalama wa ndoa yako, wa familia yako, wa afya yako, wa karia yako, wa huduma yako, kama si kujificha katika mwamba ambao ni imara. Yesu ndiye mwamba. Yesu ndiye mwamba. Haleluya. Nimekuja kutangaza ya kwamba kwa sababu umeamua kujificha katika huu mwamba, you'll never go ashamed. You'll never go ashamed. Shame is not your portion. Aibu si yako. Kwa sababu umeamua kujificha pale. Pokea amani ya Bwana, pokea ushindi wa Bwana, pokea urembo wa Bwana. Hauwezi ukajificha katika mwamba huu uende na shame. Shame is not your portion. In the mighty name of Jesus. Nimekuja hapa kutangaza ya kwamba wewe ambaye umeficha familia yako chini ya huu mwamba, wewe ambaye umeficha karia yako, umeficha mali yako, kazi yako chini ya huu mwamba ambao ni imara, nimekuja kutangaza leo hii, you'll never go ashamed. Hautaaibika katika jina la Yesu. Hautajua aibu na hautapoteza, na watu watakushangaa. Kuna siri kubwa katika kukimbilia mnara huu ambao ni imara, mwamba huu ambao ni imara, ngome hii ambayo ni imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akapata ushindi mkubwa kabisa, maana alijua maana ya kujificha katika mwamba huu. Musa akasema kwamba usipotoka hapa hatutoki, maana alijua katika mwamba huu hapa ndipo pana nguvu yetu. Haleluya. Oh, katika jina la Yesu ninataka nibariki Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Ninatangaza wiki hii Bwana ya mwisho wa mwezi na kuingia mwezi mwingine mpya, kwa maana tumekufanya ngome yetu, wewe ndiye mnara wetu imara. Oh, tunapojificha kwako hatutaibika. We are not going to be ashamed. We are not going to be ashamed. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, tutende mema, tutende mema. Huyu ambaye ameamua kujificha katika mwamba huu ambao ni imara, na yeye akasimame imara katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Praise be to God. Endelea kukaa katika huo mwamba, jifiche katika huo mwamba, na wiki hii iwe ni ya ushindi kabisa hata tunapoingia mwezi mpya. In Jesus name, amen.